Wanasiasa, waganga wa tiba asili na tiba mbadala, wachimbaji madini na wavuvi wanadaiwa kuchochea mauaji ya watu wenye ualbino ili kupata vyeo na utajiri. Baadhi ya wadau wamedai hayo wakati wa mdahalo wa kupinga mauaji ya watu wenye ualbino ambao umeandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mwanza na Chama cha Watu wenye Ualbino mkoani Mwanza. Wamesema kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwakani yameanza kuibuka mauaji ya watu wenye ualbino na kuzua hofu kwa kundi hilo likihofia usalama wao. Awali akisoma risala ya TAS mkoani Mwanza, Mashaka Tuju amesema tangu mwaka 2006 hadi mwaka 2024 watu wenye ualbino wapatao 20 wameuawa na kufanya mkoa kuwa kinara wa mauaji ya watu wenye ualbino, na bado mauaji hayo yameendelea kuwepo hasa uchaguzi unapokaribia. Akifungua mdahalo huo, katibu tawala msaidizi mkoa wa Mwanza Daniel Machunda amesema watakaobainika kujihusisha na vitendo vya mauaji ya watu wenye ualbino watachukuliwa hatua za kisheria na kuwafikisha mahakamani. Amesema kongamano la kupinga mauaji ya watu walio kwenye kundi hilo siku za usoni yameibuka matukio ya kuhatarisha usalama wao maeneo mbalimbali. Hivyo mikakati imewekwa na serikali ya mkoa na kulenga kupambana dhidi ya vikongwe na wenye ualbino kuhakikisha kila mwananchi anapata ustawi wake binafsi na jamii kwa ujumla. Naye ofisa polisi jamii mkoa wa Mwanza Dennis Kuyanja akizungumza kwa niaba ya kamanda polisi mkoa wa Mwanza Wilbert Mtafungwa amesema tabia ya jamii kuficha wahalifu ni mbaya isiyovumilika, hivyo wanafurahi kuwa sehemu ya mdahalo huo kwa sababu polisi wanalo jukumu la kuwalinda watu wenye ualbino.
Jamaa, marafiki, majirani, viongozi wa dini, mashirika yanayohusika na watu wenye ulemavu, kwa pamoja tunaamini ya kwamba chama kinaamini ya kwamba tukishirikiana wote kwa pamoja tunaweza kutokomeza ukatili huu ambao unaendelea katika nchi yetu, hususani mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kwa kupitia mdahalo huu chama kinaamini ya kwamba kwa siku ya leo tutaenda.